So nimesikia furaha pia kukutana na mashabiki, kula nao, kule mishikaki, nini, kushare nao vitu mbalimbali.
Mm, mm, mm,
Nafanya ni vile tu watu hawajui. Unajua ni mara chache sana kukutana na waandishi kama hivi na kuonyesha maisha sehemu.
mm, mm, mm,
Nafanya sana. Yaani kwa sababu mimi unioni nikiwa napiga sana picha sio mahotelini, sio unajiuliza nakulaga wapi. Nisipokuwa nakula nyumbani, jua yani nina chobingo zangu ambazo na marafiki zangu tunaenda tunakula vyakula vya kawaida tu.
mm, mm,
Naishi yale maisha ya kawaida. Ni vile sionyeshi, sijui sisi snap au sijui waandishi amnioni.
mm,
Ila niko hivyo, wakati wa Mungu na wakati sahihi.
mm,
Kama unaona ni wakati wako wa sasa hivi unaona umepata, basi jua kuna muda pia Mungu atamuona na mwingine atakupatia wakati wewe unaweza kuona wakati.
mm. Nice.
Nilitamani sana, lakini nashukuru Mungu makampuni yote tunayofanya nayo kazi, proposal na festival ya mwaka 2021, Mungu akitujalia uhai, tayari zimeshaenda na zishapitishwa. Kwa hiyo tunasubiria tu kutangaza rasmi tarehe na mwezi, lakini mwakani inshallah mambo ya corona yakiwa yameisha, lakini tuna hatihati ya kuwaleta wasanii kutoka nje kidogo.
Mm. Nice. Ni ukipita kwenye page yako ya Instagram utagundua we ni mtu wa karibu sana na Tanasha. Na waza labda kutakuwa kuna zaidi ya kazi ambayo inafanyika kati yenu, eh?
Yeah, sisi ni marafiki na tumetokea kwa marafiki sana, tunaongea sana, tunapeana deal sana, michongo mingi sana ambayo yani kwa hivi karibuni ambayo tuko lakini baadaye tunashirikiana kwenye vitu vingi.
Mm, mm,
Na I think soon, weekend hii ilikuwa aje? I think anakuja.
mm. Kuna kazi nyingine ambazo mtazifanya mkiwa
No, tunakuja tu ku have fun. Tafasiri, unajua mambo ya kampuni kujua wanazingatia nini. Kwa sababu mpaka wanakufuata watakupa yale machache ambayo wameyaona kwako, lakini kuna vingine ambavyo ndani wanavyo wao wenyewe hawawezi kukwambia. Labda unajua ukimwambia msanii atajua na kumbe mimi umeelewa. Kwa hiyo sijui, kila kampuni inazingatia vile ambavyo inazingatia.
Kwa upande wako wewe unahisi ni kitu gani ambacho unacho?
Mimi sijui.
Ambia 2020 inaweza ikawa mwisho wewe kufanya muziki. 2020 imekuwa nzuri bwana, unapata endorsement and I can see una plans za 21. What happened?
Sikusema naacha.
Mm,
Nilisema nitaanza kujitoa nje ya muziki.
mm, mm,
Muziki siwezi kuacha. Kwa sababu bila muziki mimi nisingekuwa Nandy. Bila muziki nisingekuwa na Nandy Meat Deliveries. Bila muziki nisingekuwa na Nandy Bridal.
mm,
Au hivi vitu ambavyo vinakuja mbeleni.
mm,
Muziki ni sehemu ya maisha yangu. Lakini unajua kama mwanamke na kama binadamu, kuna vitu lazima unavyozidi kukua
mm, mm,
kuona waweka kisaikolojia mashabiki waelewe.
mm,
Kuna muda itafika sitakuwa full time musician, nitakuwa part time musician.
mm.
Kwa sababu ni lazima nijikite kwenye biashara, kupanua wigo zaidi, na pia labda kuwa na familia, watoto.
Nice.
No, hata nikiingia kwenye ndoa leo, mambo ya muziki yako vile vile.
Nice.
Ila nawaweka kisaikolojia waone kwamba Nandy sio tu msanii, Nandy ni mfanyabiashara in general.
Mwisho tukapumzike kwenye uzinduzi wa ofisi yako mpya. Alitokea Lulu Diva na kulikuwa kuna stories za kwamba you guys are not okay. Nitamani kufahamu pia comment yako ni nini baada ya kutokea na you guys cool, pengine mnaweza mkafanya naye kazi kati yenu.
Sasa hapo ushasema story.
Mm.
Umesikia story.
Mm.
Sasa story.
Mm.
Mimi sina ugomvi na mtu. Ndio maana umeona kaja. Umeona. Na mimi namfagilia sana. Tena especially watu waenda wakaangalia nyumba yake mpya nilivyokuwa nakuja huko Kariakoo, barabara nzima nilikuwa nasikia.
Mm. Kuna plan za nyinyi kufanya kazi?
Ya mambo ya surprise. Unajua mimi sijawahi kufanya kazi msichana kwa msichana hapa Tanzania. Kwa hiyo natamani sana siku
Chochote cha kumalizia?
Nawapenda sana. Tuendelee kushika nywele za ndani. Na nawakaribisha sana Nandy Bridal. Kama unajua nimepost vitu na shoot zote nyingi sana niko ndani. Na pia tupendane sana.